Nimekumisi. Hey. Kwanza sorry sweetheart. Mwenzako nimetoka hapa nikasema nipite kazini kidogo. Hey, kazi zilipotokea mara ukapiga simu nikachukua hela yangu, mara ukapiga simu anataka mzigo, mara nikajikuta nimeenda huko, nimeenda huko, nakuja kuangalia saa 1:00. Nikasema Yesu wangu, nimemwacha yule babangu nyumbani aje kula chochote na sijamzoesha hivyo. Natoka huko mbio nakimbizana. Ehe, unaendeleaje?
Unajua mimi sikuelewi.
Kwa nini sweetheart?
Asubuhi hapo ulivyotoka ulikuwa na kisirani sana. Ulikuwa mkali, ulikataa kuelewana chochote na mimi. Last night tulikoruzana. And this time unakuja hapa ni kama nothing was happened between us. Unaona nini?
Sweetheart bwana, yaani mwenzako jana nilikuwa kuna vitu vyangu, yaani nikawa najikuta kuna vitu vya kibiashara, ilibidi nivisolve, mwisho wa siku vikawa vinafeli, yaani nikajikuta nimechanganyikiwa. By the way, samahani.
Biashara. Biashara gani wife? Biashara gani wife? I know you. Biashara ipi ambayo kiasi kwamba ushindwe kunishirikisha mimi moja kwa moja? Ni biashara zipi zitokee kati yetu kiasi kwamba unipige kibao ukatai kuniambia what's going on and then business what? And how many times unaingia katika loss za biashara zako unanishirikisha mimi, natoa hela na kusupport. Sometimes nakushauri hata masuala ya kifinance ambayo naona kabisa huyawezi. Hii ni biashara gani ya safari hii imekuwa ipo complicated kiasi hiki?
Sweetheart, hivi uniamini? Yaani unahisi mimi naweza nikawa na tatizo nisikujulishe, nisikwambie wewe? Mimi niko sawa, niko sawa. Yaani kila kitu ambacho kiko kinanisumbua kiko sawa sasa hivi, nimesort kila kitu. Ndio maana unaona hata pia na furaha. Sina sababu ya kuficha chochote.
Nakujua mke wangu. Kuna namna tu nikikuangalia nahisi kuna vitu haviko sawa, but you try to hide me for something. Nakuomba kama kuna chochote naomba tushirikishane to solve. We are family.
Babe, relax. Mimi niko sawa, sina tatizo lolote. Nataka niende nikakupikie. By the way, nimekumiss. Mchuni yani.
Sasa mbona sikuelewi?
Wewe nini? Nyanyuka unikumbatie njoo. Come on, sweetheart. Sasa ndo umenikumbatia hivi? Shika.
Well, are you okay?
Mimi niko sawa. You know what, sweetheart? Nakupenda. Nakupenda sana. Sasa dakika moja nenda nakupikia chapu yule.
Manyanya bado yupo katika mtihani mkubwa sana. Manyanya bado yupo katika dimbwi kubwa ambalo limeweza kuwekewa fumbo. Hii ni kwa sababu ya mke wake alitoka akiwa amenuna, lakini sasa hivi anarudi nyumbani akiwa na furaha. Hii sasa ndo inaita adui yako mpige kisawasawa, tena utumie mbinu za kijeshi na mbinu ambazo zinafaa ili kuweza kumchanganya akili zake. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa filamu hii ya Dunia, weka makopa kopa hapo chini kwenye komenti. Hii itafanya kuweza kuwapa nguvu waigizaji wetu waweze kuwa na uwezo wa kupambana zaidi na kutuletea vitu vizuri ambavyo vitatufanya sisi tuweze kuenjoy. Kama unaenjoy na Dunia, mwaga makopa kopa hapo chini kwenye komenti. Lakini Manyanya anaendelea kupitia wakati mzito, tena wakati mgumu ambao haelewi chochote ambacho kinaendelea. Mke wake alikuwa ametoka akiwa amenuna, tena mwenye uchungu na hasira kubwa sana. Hii yote ni kwa sababu ya yale aliyoweza kuambiwa na bibi Kathe. Kathe ameweza kuharibu kila kitu, lakini sasa hivi tunaona furaha imezidi. Ukiona mwanamke anafanya mambo kama haya, unatakiwa uchukue tahadhari kubwa sana, kwa sababu hujui nini ameweza kupanga. Je, Manyanya yuko salama katika hili au Manyanya nini ambacho kitakuja kumkuta? Na Vai anawaza kitu gani katika hiki ambacho kimeweza kutokea? Kwa sababu tayari tulishajua kwamba Vai ameweza kutoka moja kwa moja mpaka kwa bibi Mati na kuweza kumpa warning na kumwambia kwamba unatakiwa uweze kuachana na mume wangu, tena umuache, nimetoka mbali sana na Manyanya. Sasa maneno yale yanasadiki kabisa kwamba Violet ana uchungu na anampenda sana mume wake, ila tu kwa sababu ya changamoto ambazo ziliweza kujitokeza, hizo ndizo zikampelekea Manyanya kuweza kufanya kile alichokifanya kwa bibi Mati. Lakini pia kuna jambo la kujiuliza. Vai amesema anamjua mume wake sio malaya, lakini Kathe aliweza kumwambia bibi Vai kwamba mume wake ni malaya, hata yeye amemtaka. Je, unahisi nini ambacho Vai anakuwaza? Vai ana mawazo gani juu ya Manyanya? Na hapa amerudi nyumbani akiwa mtu mwenye furaha kama hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea. Sasa hii ndiyo changamoto ambayo inamfanya Manyanya aweze kuwa mtu mwenye mawazo zaidi na kuweza kufikiria. Hapa Manyanya atakosa amani. Yaani hili pigo aliloweza kupigwa Manyanya litamfanya ajiulize vitu vingi sana. Lakini je, Manyanya atapata taarifa kutoka kwa Mati au Mati atamtafuta tena Manyanya? Kwa sababu tayari alishaweza kuambiwa kwamba aachane na Manyanya na akae mbali. Na je, Manyanya akimtafuta bibi Mati atapata mawasiliano kama vile ilivyokuwa toka mwanzo, au Mati atafanya uamuzi gani? Kwa sababu tayari ameshaweza kuambiwa aachane na Manyanya na aweze kumuacha, kwa sababu lililoweza kutolewa limetolewa kwa ushahidi kamili kabisa, pamoja na ndugu zake na Mati wote walikuwa wanasikia wakati Violet anamwambia bibi Mati kwamba uachane na mume wangu, nimetoka naye mbali sana, laiti kama ungemuona alivyokuwa huko siku za nyuma, sidhani kama hata salamu tu ungeweza kumsalimia. Je, ni kweli Manyanya alikuwa katika hali hiyo? Inatakiwa tuje kuonyeshwa kwamba Manyanya alikuwa katika hali gani. Hapa sasa hii ndiyo inakuja kuleta tafsiri ya kwamba mwanaume akishapata tu pesa yeye anaanza kudili na wanawake. Lakini kiuhalisia na jinsi tunavyojua, Manyanya sio mtu wa kupenda starehe sana wala kupenda wanawake, kwa sababu kitu ambacho ameweza kutuonyesha tayari ameshaweza kukwepa mishale mingi sana, ikiwemo mitego aliyoweza kutegewa na Kathe na pia mitego aliyoweza kupewa na Jordan kipindi ambacho hayuko sawa na mke wake. Walishakwenda kule baa na Jordan alimletea vitoto vidogo, vitoto vya 2005, ndugu yetu aliweza kuvikataa. Sasa hii inatuthibitishia kwamba Manyanya hayupo kwa Mati kwa sababu ya umalaya, bali ni kuitafuta na kuweza kuipata ile furaha. Lakini uwezo wa kuacha kuendelea kuwa na Mati anao, hawezi tena kumuacha kwa sababu ana kiumbe chake. Na lakini kwa haya yaliyoweza kutokea, ndugu zake na Mati tayari wameshaweza kupata cha kusema na kuweza kumwambia, tulikwambia achana na Manyanya, umeona sasa mke wake amekuja na ameweza kukwambia uachane naye. Hii itamfanya bibi Mati aweze kulifaa na kukumbuka yale ambayo aliweza kuambiwa na mama zake pamoja na shangazi yake pamoja na ndugu zake. Lakini msababishaji wa haya matukio yote ni nani? Mnafiki anatakiwa akamatwe pia aweze kuhojiwa na kuambiwa kwamba hiki unachokifanya sio cha kweli. Manyanya mpaka sasa ajui chochote na haelewi chochote. Je, unahisi akija kuelewa nini kitakuja kutokea? Na kitamfanya aweze kujiuliza sana, nani aliyeweza kumpeleka bibi Vai nyumbani kwa Mati na kitu gani ambacho kimemfanya apajue? Hapa katika huu mchezo Kathe anahusika 99%, na inaonekana kabisa Vai aliweza kuwasiliana na Kathe ili aweze kumpeleka kwa Mati na akamwambie kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini Kathy ameweza kujitoa kabisa katika hili ili isiweze kujulikana. Swali la kujiuliza, wakati Vai anaingia kwa Mati, nani aliyemuonyesha kwamba pale ni nyumbani kwake na nini ambacho kimetokea? Je, ingetokea Manyanya mchana ule angeweza kwenda kwa bibi Mati na akakutana na mke wake pale, nini unahisi kingetokea? Mimi naamini kabisa ngumi zingepigwa, tena zingepigwa haswa. Manyanya atakapopewa taarifa kwamba mke wake alifika kwa Mati, hapo ndipo chuki na vinyongo vitakavyoanza kuibuka, kwa sababu yeye aliona tayari ameshaweza kufanya siri na kuweza kurudisha upendo kwa mke wake ili aweze kubalansi kwa upande wa Mati na upande wa mke wake. Sasa endapo atajua kwamba mke wake ameweza kufika kule ambako yeye anaweza kufanya siri na ameweza kwenda kuongea vitu vizito sana, ila tu kwa uzuri, kwa sababu hakufanya ugomvi, ameweza kutoa warning tu kwamba amwache mke wake. Hapa naamini kabisa Manyanya ndipo atakapofanya maamuzi ya kufanya kwamba hawezi kumwacha Mati, na amekuwa amepata tiketi kabisa kwamba amehalalishiwa ndoa na penzi lake kuweza kudumu zaidi na bibi Mati, kwa sababu hata akienda kule akiulizwa na mke wake atasema mimi nipo kwa Mati kwa sababu ana ujauzito wangu, siwezi kumtelekeza mtoto wangu. Na endapo taarifa hizo zitaweza kumfikia bibi Vai, basi hii itakuwa ni changamoto kubwa sana katika penzi lao. Vai hatokuwa na budi, itabidi tu wakubaliane na hicho ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia unahisi kwamba Vai na Kathe wakiungana, Mati atakuwa katika hali gani? Hapa kitu atakachokifanya bibi Kathe ni kuweza kumshawishi na kuweza kumshauri bibi Vai waweze kwenda kumloga aidha Manyanya au wakamloge Kathe. Mmoja wao ndipo atakayekuwa katika matatizo na mambo mazito ambayo yatamfanya aweze kuingia katika wakati mgumu wa kimaisha. Hii ndipo itakapoleta shida zaidi, kwa sababu Kathe atamtumia bibi Vai kuweza kulipiza kisasi chake. Hapa ndipo inatakiwa kutumia hekima na busara kubwa sana, kwa sababu Kathe kitu atakachokifanya ni kuweza kumwambia umeona sasa hawajaachana bado. Atatafuta kila mbinu endapo atamuona tu Manyanya yuko na kipenzi chake Mati. Hapa ndipo utakapokuja kushuhudia matatizo na roho mbaya aliyoibeba Kathe katika moyo wake. Basi naomba nikuombe jambo moja. Kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa filamu hii, ili kuonyesha upendo wako, usiache kufanya jambo hili. Bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako yenye makopakopa mengi sana hapo chini, alafu tuambie nani unamkubali katika movie hii ya Dunia, nani anakukosha katika movie hii ya Dunia. Basi ukishafanya hivyo, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza. Ukibonyeza tu hiyo alama ya kengele hapo chini, kisha bonyeza neno all. Hii itakufanya wewe uweze kupokea notification kwa wakati wote ambapo tutakuwa tumeachia kazi zetu, na wewe ndiye utakuwa mtu wa kwanza kuweza kujua nini ambacho kimeweza kutokea katika movie hii ya Dunia. Pia usiache kutembelea chaneli ya Asma Film, hao ndio watakuletea movie kamili na ndio watakupa dondoo zote ambazo zinaelekea. Pia usiache kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa ambayo inakuletea review zenye mantiki, review kali, review zenye maana zaidi. Ili kuweza kutuonyesha support na upendo, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ili twende pamoja. Basi baada ya haya yote kuweza kutokea, unahisi Manyanya atafanya kitu gani? Manyanya ataanza kuonyesha kucha zake za upande wa pili. Yaani hapa itakuwa ni zaidi ya matukio yale yaliyoweza kutokea pale mwanzo wakati Bibi Vai anaendelea kuzingua. Lakini taarifa hizi sidhani kama zitaishia tu kwenye moyo na mdomo wa Bibi Vai, bali zitafika mpaka kwa ndugu zake kwamba Manyanya na yule mchepuko wake bado anaendelea, lakini pia ataendelea kuwaambia kwamba mchepuko ana ujauzito. Kwa taarifa za ujauzito wa Bibi Mati, sidhani kama Violet anazijua, na endapo angezijua basi asingeweza kumwambia aweze kuachana na Manyanya, bali angemwambia tutalea huyo mtoto, baada ya hapo naomba uweze kuachana kabisa na mume wangu.
Lakini hapa kuna kitu kitakuja kujitokeza, na haya ndiyo maajabu na miujiza ya Mungu. Bibi Vai hatoweza kupata mtoto tena, na hiki ndicho kinachokuja kutokea katika movie yetu hii. Hapa ndipo utakapokuja kuona sasa Vai ataanza kumpenda na kumkubali Mati kwa sababu atakuwa amewaletea mtoto nyumbani. Yeye hatakuwa na uwezo wa kupata mtoto, kwa hiyo itakuwa furaha na amani. Lakini nini kitatokea kwa upande wa Kathe? Kathe ndiye atakayekuwa adui namba moja wa Bibi Vai, na pia atakuwa mtu ambaye anachukiwa sana na Vai kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa ameleta kisanga na kuleta matatizo katika familia hii na mambo mengi kuweza kuharibika. Lakini pia tukirudi upande wa ndugu yetu, kuna mtu mmoja bado yupo anapitia wakati mgumu sana. Huyo ni nani? Ndugu yetu Mudi paka la baa. Mudi bado na yeye anapitia wakati mgumu, bado yuko katika kitanda cha hospitali, hajitambui wala hajielewi kwa chochote, na ugonjwa ambao unamsumbua ni tatizo la figo. Hii imetokana na ile hali ya kunywa pombe kwa muda mrefu na kutokula. Hii itamfanya Mudi, je, ataendelea kuwa hai au atapoteza maisha? Hapa ndipo utamu unapokuja. Usikose kusubscribe ili uweze kujua wa kwanza na kuweza kupata taarifa zote ambazo zinahusiana ya vile vitu ambavyo vimeweza kujificha, na hii itakufanya wewe uweze kujua sasa Mudi yupo katika hali gani, Mudi anapitia nini, Mudi kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Lakini kiuhalisia kwamba Cindy na yeye bado yupo katika wakati mzito sana na kipenzi chake Amani. Amani bado anaendelea kumpelekesha Cindy, na hii ndiyo itafanya Cindy aweze kumkumbuka na kuweza kuelewa kwamba Mudi ndiye aliyekuwa mume wake sahihi. Na endapo atapata taarifa kwamba Mudi yuko hospitali ana tatizo la figo, inatakiwa figo ili aweze kupona na kuendeleza maisha yake, basi Cindy hatosita kuweza kujitoa kwa ajili ya Mudi kuweza kumpatia figo ili maisha mengine yaendelee. Mimi kwa upande wangu bado naamini kabisa Cindy bado anampenda Mudi, ila tu kwa hali na mambo yalivyoweza kutokea aliamini furaha zote atakuja kuzipata kwa Amani, lakini kumbe amekuja kukutana na matatizo yasiyokuwa na kifani. Hii itamfanya Cindy aweze kulikumbuka penzi la Mudi na aweze kumwaza sana Mudi na ili aweze kudumu naye katika maisha. Lakini Mudi atakapoweza kutoka hospitali na kuweza kupona, kwa sababu atakuwa amefanyiwa vipimo na kuweza kupewa dawa za kuweza kumfanya yeye aweze kuwa mtu safi na kuacha pombe, basi Mudi atakuwa mtu mzuri sana. Na Cindy pia atashangaa kwamba Mudi sio yule aliyeweza kumwacha na kuacha pombe. Mudi akitoka hospitali atakuja kuwa bonge la bwana. Hapo ndipo Cindy atakapokuja kupata majuto, na Cindy kutoka kwa Amani itakuwa ni kipengele. Atakuwa anachapwa matukio na kuombwa msamaha kama zezeta. Hii itamfanya Cindy aonekane ni mjinga wa mwisho, kwa sababu ataamini kwamba Mudi bado yupo katika hali ile. Siku atakapokuja kukutana naye ndipo atakapoanza kushangaa. Basi tukija huku sasa, kama wewe unaipenda kapo ya Bibi Mati na Manyanya na unatamani watu wao waweze kufika mbali, jambo la kufanya kwenye komenti yako hapo chini weka makopakopa ya kutosha, alafu twende pamoja mpaka mwisho ili uweze kujua kitu gani ambacho kinakuja kutokea juu ya hawa wawili wapendanao. Je, watafika mwisho? Je, ndoa yao itatimia? Hapa kuna mtiti mkubwa sana. Wewe twende mpaka mwisho ili uweze kujionea kila kitu ambacho kipo tumekuandalia kwa ajili ya wewe kupata burudani na kuenjoy.